Nimesikia habari zenu zote mlizozifanya kwa Laura. Sasa naanza na wewe.
We vipi tena?
Mama, kuna mgeni yupo kwa mama Laura, na huyo mgeni anaonekana ni hatari zaidi, yaani ni mchawi. Pia nimeota anakugeuza wewe ndoo. Hasa sijajua hii inamaanisha nini.
Eh, ananigeuza mimi ndoo?
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah.
Samahani kwa maneno aliyokuambia mama yangu, ila ndio iko vile, inabidi umzoee tu.
Ah, usijali, mimi nimeacha pale pale, na hata hivyo nimegundua mama yako anakupenda sana na ni haki yake kuongea vile.
Kweli?
Eh, kweli.
Sawa, mimi nataka nikwambie hivyo tu.
Ah, hivyo tu. Sawa.
Karibu.
Nilihisi tu kama kuna shida, na yule uliyomuona pale ndio mgeni niliyokuambia.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Wewe nilikukanya kwa maneno, lakini hukutaka kunisikia. Sasa vinafata vitendo, labda ndo utaelewa. Mshenzi wewe. Sasa nakufata huko huko, pumbavu wewe. Ushapata adabu eh?
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Nisikilize bwana. Ni hivi. Wewe pumzika hapa.
Kwani wewe unataka kufanya?
Na wewe eh? Mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Mimi kuna harakati zangu nataka nikazifanye. Na hiyo sehemu hatuwezi kwenda wote. Sio kama unanielewa eh?
Sasa Jalala, ndugu yangu, wewe unajua hali yangu. Sasa unaniacha hapa hapa, mimi unaniacha na nani? Na hali ya kuwa hapa mimi sielewi kwamba tuko wapi, yaani hata sipajui hapa na sielewi hapa niko wapi.
Tumetoka wote vizuri, unanikuja kunitelekeza hapa kweli ndugu yangu, na unaenda wapi?
Kwa hiyo mimi nakula hivi, mimi nikitoka huko ninakotoka na kupitia hapa tunaenda nyumbani. Umeelewa? La, kama mimi sijapita hapa, nitamwambia Kipete aje akufuate. Sawa?
Sawa.
Eh, kwa sababu hiyo sehemu ninakokwenda hatuwezi kwenda wote.
Basi ndugu yangu, nikuombe tu kitu kimoja, usichelewe, kwani mazingira haya kuna watu karibu hapa.
Sikiza, hapa watu sasa hivi hakuna, lakini hapa hii ni njia watu wanapita sana eh. Hii hapa ni njia panda hapa ya kwenda nyumbani. Sio, umeelewa?
Basi wewe nenda, lakini usichelewe kuja.
Ah, sawa, hamna tabu. Mimi manake naenda mara moja, napiga mishimishi zangu, nakuja kupitia hapa tunaenda geto. Wewe Samaila, vipi tena hapa?
Kaka Jalala, wahi katika ile njia ukamwahi Kaka Kipete, kwa sababu kuna matatizo amemtokea. Fanya haraka.
Unasemaje?
Kaka Kipete kuna matatizo amemtokea.
Njia hii? Kipete. Oa. Kipete. Oya, wewe. Wewe. Ai. Hapa mna mtu kunisaidia. Ah. Sasa huyu waje huyu? Huyu jamaa. Oya, wewe Kipete mwanangu. Oya mwanangu Kipete. Sikiliza mwanangu.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, NAFSI MPYA.
Niliwaambia huku tulipohamia ni pabaya zaidi. Ona sasa aliyokukuta, na yule mama ndo aliyosababisha.
Wewe Samaila. Yaani Kipete kwa hivi kasababisha mama jirani hapo?
Ndio.
Wewe jirani? Oya, wewe. Wewe mwanangu Kipete, mimi ngoja nikaliamisha. Wewe mama wewe. Huku ndani kwenyewe. Ina maana hapa hamna mtu hapa kweli? Eh? Sasa kuna mlango uko wazi.
Wenyewe. Oya, hey, kama unanisikia, kama unisikii shauri yako, lakini nakwambiaje? Mambo unataka kutuletea, eh? Hey, shauri yako. Aha. Kumbe upo eh? Kumbe upo eh? Nakwambia vipi? Michongo unataka kutuletea sisi. Eh? Wewe unamzima kipete kweli wewe? Eh? Mbele hadhara kule. Eh? Kweli njiani. Unataka kumuua, unataka kumfanyaje? Alafu hawa watu si wageni jamani. Tumekuja juzi tu hapa. Eh? Mbona tufanya hivi lakini? Mbona mnafanya hivi nyinyi? Nakwambiaje? Hilo unalotaka, yani nitakuja kufanyia kitu. Yani wewe unatuonaje sisi? Eh? Sasa miamko ujue, sasa miamko ujue. Shauri yako.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Kaka, siku nyingine usiende kwa yule mama kama ulivyoenda leo.
Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Kisha kulamba nini?
Vipi wewe? Hi? Ah. Oya, hey, Kipete. Kuna sehemu nimemwacha la mwewe. Yaani nimemwacha la mwewe kuna sehemu. Kama vipi kamfuate bwana.
Wa, Jalala, wewe unajua kabisa la moyo haoni.
Oya wewe, mimi nilikuwa nishakwambia. Mimi niko na mishemishe zangu, namwacha nyumbani, mimi naenda kupiga mishemishe zangu. Sasa kwa bahati mbaya sijui unajua tunaenda kwenye mambo ya nini kwenye ule msiba pale, sijui msiba sijui nini pale. Mimi nimeona oya nimemwacha hapo bwana, utajua mwenyewe bwana.
Ah, sasa. Umemwacha wapi?
Pale juu pale njia panda pale ya kwenda nyumbani kwangu pale. Na mimi naona kamchukue bwana.
Mwanangu wewe jana. Sasa baridi kwanza nimfuate.
Ya mimi nimesulika kwenye tundu la sindano. Alafu mtu anakuja kuniambia ujinga hapa. Alafu niko naenda wapi? Ah. Ngoja niende kwenye ile mishe. Aje wii. Ah, hapa mimi hata siage hapa.
Busaina, Busaina.
We Busaina, rudi hapa.
Bahati yako.
Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Macho yanatamani kuona tena, ila sidhani kama inawezekana. Mboni zangu zimefumba, ndoto zangu Zimekata, nuru imezima, kiza cha tanda, mbele sioni, kutwa na papasa mi, macho yanatamani.
Kaka,
Ah, Kipete, Kipete,
niko hapa kaka.
Siamini. Kipete, Jalala sio mtu mzuri kabisa. Amenitelekeza hapa muda mrefu sana, ameniambia ananifuata, lakini mpaka sasa niko hapa. Kwa nini ananifanyia vitu vya ajabu hivi mimi? Kwa nini? Nimemkosea nini mimi?
Sawa, twende nyumbani.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Kwa nini anaamua kunifanyia vitu kama hivi mimi Jalala eh? Hali ya kuwa anajua hali yangu, lakini anakuwa yani alivyozungumza, yani kama vile anaenda hapo tu mara moja.
Za saizi.
Salama.
Ah, jana bana, mimi nilikuja hapa, nilikuja kama ulivyonielekeza nizunguke kwenye mizunguko yangu saa 6 niweze kurudi hapa, na kweli mimi saa 6 nilikuja, lakini nimegonga sana mlango wako, lakini hukuweza kuja. Sasa mimi sijakuelewa, una lengo gani na hela yangu? Unataka kunipa au hutaki kunipa hela yangu?
Una uhakika sijakuitikia?
Ya, na uhakika mimi na akili zangu timamu, siwezi kukuongopea. Nimekuja sasa mama ile nyumba pale pale kaniambia bana, wewe ondoka sasa hivi ishakuwa usiku, nenda nyumbani, utakuja asubuhi uchukue hela yako.
Wakati unavyoniita mimi nimekuisikia na nimekuitikia, wewe tu hujanisikia, na usinifananishe na watu wengine. Wakati mimi naye tunakopeshana, huyo shahidi yako alikuwepo?
Mimi si nimekuelekeza. Sasa mama, unapokuwa sasa hivi nakuwa sikuelewi. Sasa ungenisikia kwa nini ukutoka sasa? Basi sikia mama yangu, mambo yasiyo mengi wala nini. Mimi nachotaka nipe hela yangu nikachukue mzigo, maana unaona leo sijaingia kazini kwa sababu ya hiyo hela, nataka niongezee nikachukue mzigo mwingine.
Nisubiri hapo.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Shika hii pesa, utakata pesa yako, itakayobakia baki nayo huko huko, utaniletea viatu vya 15,000, nyingine nitamalizia.
Sasa hayo si ndio mambo sasa, mama Laura, bosi wangu, jambo mwenyewe kwa dogo kunipa hela unajivuta vuta mama yangu. Sasa hapa kiatu mimi niko nitakuletea kama ulivyosema, usijali, na kwenye mihangaiko yangu nitakuletea kiatu. Asante sana.
Mamkubwa, vipi? Kuna nini kwani?
Unajua hii ajabu, wakati nimepumzika hapa nikamkuta Masamaila na yule binti alonitusi mimi akiwa anaingia naye na mtoto. Wakati leo nimekutana naye hana mimba kabisa, yaani iko flat. Sasa sijaelewa hapa kati kuna nini.
Ah, mamkubwa, yaani hapo umechezewa mchezo mdogo. Huo muda unamwona wewe huyo binti hana mimba, ndio alikuwa anaenda kujifungua, na ulikuwa unamwona hana mimba, sio kweli. Yule alikuwa ana mimba, ila kuna mchezo umechezewa.
Mwanzo ilikuwa hivi.
Usijishangae jinsi ulivyo, nenda hospitali utajifungua salama.
Mbona sielewi, kuna nini hapa? Mbona hana mimba na imekwenda wapi? Au kajifungua? Hapana, haoneshi dalili zozote za kujifungua. Au itakuwa nachezewa mchezo? Mama Laula, tulia, utakuja kujua tu.
Kumbe wanajifanya wajanja.
Oya, wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma.
Mama, nimetumia nguvu nyingi sana ili huyu mama ajifungue salama.
Ah, lakini mwanangu, nini kilikupata mpaka ukawa na matatizo yote haya?
Yaani mama, acha tu, ni mitihani kwa kweli, maana nimepitia misukosuko na hiyo misukosuko anayesababisha ni jirani yako. Yaani kiukweli sikuelewa alikuwa na nia gani na mimi wala na mimba yangu. Ila namshukuru Mungu amenikutanisha na mwanao, amenisaidia.
Ni kweli huyo ni mtoto wangu, binti yangu wa kuzaa mwenyewe, ila namshukuru Mungu amezaliwa na kipawa cha kusaidia watu. Mtu akiwa na matatizo anamsaidia, kwa yani changamoto mbalimbali. Kiukweli yani amekuwa kama ndo ulinzi kwangu na kwa watu walionizunguka. Kabla sijakufahamu alikuwa ashanipa taarifa zako. Na mimi nikaona ni vyema akusaidie kutokana na changamoto alizonisimulia za kukuhusu wewe, nikamruhusu kwa kweli akusaidie.
Mimi mama nikupe tu pongezi, Mwenyezi Mungu amekujalia. Kiukweli huyu mtoto sikuamini kama angenisaidia, na kipindi ambacho ninakutana naye nilimdharau kutokana na umri wake, lakini Mungu mwenyewe ndo amempa shani ya kunisaidia mimi. Nashukuru sana, na pia nakushukuru wewe mama, umenipokea vizuri kama mwanao. Nimeenda hospitali nimejifungua salama, ila nilikuwa naomba mamangu nikamalizia uzazi kwetu kwa mamangu.
Haya, karibu. Mimi sina budi kukuruhusu uende, ila jisikie kama uko nyumbani. Siku yote ukijisikia kuja, wewe njoo. Yaani hapa kama nyumbani tu. Sasa tumeshakuwa familia moja.
Mgeni, mbona mapema sana?
Ni kweli mapema, lakini sina budi, inabidi tu niende nikamalizie uzazi kwa mamangu.
Mimi nilijua utakaa kidogo mpaka 40 labda mtoto hivi.
Mimi niwashukuru tu kwa wema wenu, mmenipokea vizuri.
Sasa karibu tena. Ah. Basi sawa, karibu.
Malaula, yaani tangu niondoke hapa najikuta tu nazunguka kwangu sipajui, najikuta tu napakumbuka hapa, na ili jambo halijawahi kujitokeza hata siku moja katika biashara zangu. Mimi nimezaliwa hapa hapa, haijawahi kunikuta tatizo kama hili, ila mimi nachohisi itakuwa ni hela yako. Kwa hiyo sasa nilichokiamua mimi, nimesamehe, nimerudisha hela. Hela yako hii hapa.
Wanawanga tu ni uchawi tu.
Nimesamehe kabisa, mimi sina kinyongo, nitajua jinsi gani ya kufanya. Mimi naondoka bana.
Nilijua tu kwamba hii pesa utairudisha, kwa sababu pesa yangu mimi ya moto huwa haitumiki kizembezembe, tena itakuchoma ukilazimisha. Unajua kwamba nilifanya kazi gani mpaka kuipata hii pesa? Wewe ulichukua kirahisi rahisi tu.
Mamkubwa, leo nataka tufanye tukio kubwa sana katika ile nyumba.
Umeandaa tukio gani tena mwanangu katika ile nyumba?
Naona yule mama mwenye mtoto anakuongelea maneno mabaya sana. Sasa usiku wa leo nataka tumkomeshe.
Sawa. Sasa hapo wewe umeandaa mpango gani?
Kwani hujamisi kula nyama ya mtoto?
Nimemisi sana. Mara ya mwisho nipo kwenye chama na wenzangu, lakini mpaka sasa nipo low kabisa. Kwa hiyo nakula nyama basi ya ng'ombe. Kwa nini nisimisi? Kwanza kusikia nyama sijui tu nilikunje nne.
Basi leo utakula.
Hapo ndipo nakupendea mwanangu. Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Yaani leo wataisoma.
Sasa wakae mkao wa kula.
We vipi?
Mama, mwanangu simuoni.
Unasemaje?
Mama, shida nini tena?
Anasema mwanae hamuoni.
Ameenda wapi sasa hivi?
Mimi hata sijui yani. Sasa unatafuta nini hapo?
Mamkubwa, kumbe kile kitoto ni kizembe sana. Nimekimwagia usembe kidogo tu kimelala, kinakoroma tu.
Sasa hii ndo kazi nilokuitia huku.
Mamkubwa, mbona kazi yenyewe ni ndogo sana?
Sikuitaka kula peke yangu inyama, ushanielewa? Yaani mimi na wewe tuje kula wote kwa pamoja inyama, na ndio maana nikakuita uje huku. Sasa leo japo kinyama chenye kidogodogo, lakini hichi kitatutosha, kwa sababu tu kumuonesha jeuri yule mpumbavu. Analeta dharau, analeta dharau kwa watu ambao usiwaelewa. Pumbavu, yeye ndo dawa yake, sio yeye tu, kwa mjinga yoyote yule. Pumbavu. Hata wewe uko unapokaa ukimwona mtu aelewelewi, shenyeta tu. Hapa tunashenyeta kwenda mbele, sisi mbele.
Samaila,
Eh?
Kwani kuna nini kinaendelea huko?
Mama, mwenyewe sielewi chochote, maana usiku wa leo nimejikuta na usingizi mzito sana.
Mtoto haonekani.
Mama, tushamkosa.
Mama, saidieni mwanangu, mimi simuoni, mnanielewa kweli mimi?
Unasemaje Samaila?
Mamo, mamo, mamo,
Sasa itakuwaje mtoto wa watu jamani?
Mamo, mamo, mamo.
Sasa ni mwanamke tumemwadabisha Saa hizi tumbo la uzazi linamkata huko alipo, maana jeuri sana, na mtu jeuri, hii ndo dawa yake.
kabisa.
Husaina, wewe kula nyama ya kichwa, mimi nitakula nyama ya mgongo. Nini sasa?
Mama mkubwa, wewe kula nyama ya kichwa, mimi nitakula maini.
Utakula maini? Sawa.
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu.
Husaina, hichi kinyama japo kidogo dogo, lakini kitamu
sana.
Sio kinalishwa nini huko tumboni? Sasa Husaina, tuondoke.
Kitendo mlichofanya jana, leo sitokuacha salama kabisa.
Enti kwa kitendo nilichofanya jana, sitoacha salama. Wewe utanifanya nini? Kinyago mkubwa wewe, mwanamjarana wewe. Fanya nione.
Subiri uone. Wa kwanza. We, tulia hapo hapo. Ukiuchezea moto utakunguza. Nifate uone.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, ona